Nifanye nini ninapohisi upweke? Upweke ni hisia za huzuni au kujisikia kutokuwa na mwingiliano au muunganiko na watu wengine, hasa baada ya kuona kwa namna fulani uko mbali nao. Inaweza kusababishwa na namna mbalimbali, yawezekana kukosekana kwa mawasiliano, kukosekana kwa ukaribu, lakini pia yawezekana kukosekana kwa uwepo wa watu wengine katika eneo hilo unaloishi. Upweke imesemekana kuwa moja ya jambo ambalo limekuwa likiongeza sana mfadhaiko kwa jamii nyingi za watu. Upweke umekuwa ni tatizo kubwa la watu ambao umekuwa ukileta msononeko, msongo wa mawazo, hata kutokuridhika. Sasa tujiulize, tunaweza kufanya nini pale tunapohisi kwamba tumekuwa wapweke? Jambo la kwanza, kazia fikra au vipawa ulivyo navyo. Unapogundua kwamba una kipawa fulani, unapogundua kwamba una uwezo wa kuimba, unapogundua kwamba una kipaji chochote fulani, jaribu kukitumia hicho kipaji, nawe utaona utofauti katika maisha yako. Utaona kwamba oh, kumbe na mimi nina kitu kama hiki. Wakati mwingine upweke unaweza ukasababishwa pale ambapo unaona upo na watu na wenzako, lakini unaona hawakikubali kile ambacho ulicho nacho au ni kidogo sana. Wewe usijali, baki mwenyewe, jibidishe, kibidishe, kifue hicho kitu ulicho nacho, nawe utaona kwamba kuna utofauti ambao unatokea katika maisha yako. Lakini jambo lingine kwamba pendezwa kikweli kweli na wengine. Pendezwa kikweli kweli na wengine. Mara nyingi tumekuwa wapweke kwa sababu watu wanatukimbia. Pale ambapo tunakutana na watu wengine muda wote ni sisi wazungu wanatumia neno zuri kwamba ku criticize. Yaani unawabeza tu wenzako. Unapokutana nao jambo la kwanza ni kubeza. Wasifanye kizuri au kibaya, wewe ni kubeza tu. Hilo ni jambo ambalo kubwa linaweza kukufanya watu wakakimbia kuwepo na wewe, wakawa wanakutenga, wanakuwa hawapo karibu na wewe kila mara. Usizungumze tu na watu wa umri wako, zungumza na watu tofauti tofauti, lakini usiwabeze kila mara. Watu wa umri mkubwa kwako wanaweza kutamani kuongea na wewe, lakini kutokana na hulka yako, namna unavyohusiana nao, namna ambavyo unawajibu, basi wanaona kwamba hauna maana. Watu wengi wamekuwa wakishindwa kutengeneza mahusiano na watu wa umri wa juu au umri mkubwa zaidi kwamba ni kwa sababu tu ya uoga. Lakini nikwambie kwamba katika Biblia kuna watu wengi ambao walifanikiwa kutokana na kutengeneza mahusiano yao ya karibu na watu wa umri mkubwa zaidi. Kuna Ruthu, ukisoma kisa cha Ruthu, alitengeneza Ruthu na Naomi walikuwa na mahusiano ya karibu sana na hatimaye mahusiano yao yalikuwa na maana. Lakini si lazima awe wa umri wako, yawezekana akawa ni mtu wa status tofauti, mtu mwenye hali ya juu, wewe ni hali ya chini, au wewe una hali ya juu, yeye ana hali ya chini. Usijitenge, tengeneza uhusiano naye. Yawezekana ukajiuliza ni nani ambaye ameweza kufanya kitu kama hiki katika Biblia. Tupo na watu wengi, mmoja wao ni Daudi na Yonathani. Daudi alikuwa ni mtumwa, mtu mdogo kabisa, hana hadhi, hali ya chini kabisa. Yeye alikuwa ni mtumishi, tunaweza kusema mtumwa kwa sababu mtumishi ni kama mtumwa pia. Mtumwa yani mtumishi pale pale ikulu, lakini alitengeneza mahusiano mazuri na Yonathani na wakawa wakashibana, wakawa watu wa karibu sana. Lakini sio hao tu, kuna Yesu. Yesu na wanadamu aliamua kuacha enzi akashuka chini. Hao wote ni kati ya watu ambao walitengeneza mahusiano baina yao na watu wenye status tofauti. Mtu mwingine Timotheo na Paulo, na mifano mingi sana katika Biblia. Hivyo ukitengeneza uhusiano kama huo, lakini jambo moja ni kuchunga namna unavyoongea nao, namna ambavyo unatoa kauli zako kuwafanya watu wasikukimbie. Hiyo itakusaidia sana katika maisha. Lakini pia jifunze kupokea mawazo na hisia za wengine. Mtu anaweza akawa na hisia ambazo ni za huzuni, lakini wewe hauzitambui, unaziacha tu, haujali kabisa.
You don't care. Hii ni hatari sana katika maisha yako na inaweza ikakufanya watu wakakukimbia, wakawa mbali na wewe kila mara, na hiyo ikakufanya ujihisi mpweke. Unapoongea na watu wengine, jifunze kuzungumza kama vile ambavyo wewe pia ungetamani watu wazungumze na wewe. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umejitenga katika namna nzuri ya kuwafanya watu warudishe mahusiano na wewe. Ukisoma katika kitabu cha Wakolosai 4 fungu la 6, tunaona kwamba namna gani unavyofanya kwa watu wengine ndivyo ambavyo wewe pia itakuja. Tenda kwa watu wengine kama vile ambavyo wewe pia ungetamani watu wakutendee. Kwa kufanya hivyo, Mungu atakusaidia nawe utaweza kuondoa upweke katika maisha yako. Jambo moja, usimsahau Mungu, dumu kuwa naye siku zote, yeye ndiye mwamba wako. Naitwa Baraka Tossy kwa ajili ya Tossy Media.